Niko na Muhindi, Muhindi wa Simba yuko na furaha tele baada ya Simba kufanya comeback ya maana kabisa. Muhindi, mambo vipi?
Poa kabisa.
Ulinyong'onyea sana kipindi cha kwanza.
Yaani kweli kipindi cha kwanza, unajua Simba yetu ina shida moja tu, shida kwamba kila mechi wanatuweka roho juu, kila mechi.
Ipi tena hiyo? Roho juu.
Huo ndio ukweli kwamba kwa nini Simba kila mechi inatuweka roho juu. Wachezaji wajitume, matokeo yapatikane kabla ya dakika 15 20.
Nini kilikujia akilini mwako baada ya mnyama kwenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo akiwa nyuma kwa bao moja dhidi ya Dodoma Jiji leo?
Unajua, kwanza unipe nafasi, una rai yangu kwa viongozi wangu kwamba leo sisi Simba, leo Simba tulikuwa mwenyeji wa mchezo.
Itoe. Mnyama huyo.
Leo sisi tulitakiwa tucheze Isamuyo.
Isamuyo tena.
Ngoja nikwambie sababu. Kwa sababu kwa nini sisi tusichukue advantage ya kuwa mwenyeji tucheze kwetu, wakati ule tumechagua uwanja wa nyumbani?
Nilisikia kwamba walipeleka maombi watumie kule kutokana na kwamba mambo yangekuwa mengi ya usafiri.
Hamna mambo mengi ya usafiri, sisi tunatumiaga ndege, sisi ni taasisi kubwa.
Nyama.
Simba ni taasisi kubwa, hatutumii mabasi sisi. Sisi tunatumia ndege. Kulikuwa na umuhimu sana wa mchezo wa leo kuchezwa Isamuyo. Leo mimi nawasihi sana viongozi wangu kwamba tunapopewa home advantage, kwamba leo tunapewa mchezo kwamba tucheze kwetu, ni kitu dhahiri kabisa kwamba ilitakiwa kuchezwa Isamuyo.
Naam.
Usafiri sio tatizo. Alafu kingine, uwanja wa Sheikh Amri Abeid, mimi nashukuru kwa Mwenyezi Mungu matokeo tumepata, lakini uwanja wa Sheikh Amri Abeid ukiangalia ina mabonde mabonde.
Naam.
Leo hao tungewanyoa, tungewapiga hata goli 6, tulikuwa na uwezo huo.
Ila haujafungiwa na shirikisho la michezo kwa maana kama uko vizuri.
Unajua kufungiwa sio tija. Kufungiwa leo, shirikisho hawaji kila siku kukagua uwanja. Shirikisho hawaji kukagua kila siku uwanja. Hii sio tija. Lakini wakati tulipopewa home advantage tungecheza Isamuyo, hao watu tungewanyoa kweli.
Unadhani
Unajua leo sisi hatukucheza na Dodoma Jiji peke yake.
Mcheza na kina nani wengine hao?
Leo sisi hatujacheza na Dodoma Jiji peke yake.
Wakina nani wengine?
Dodoma Jiji ni nyuma mwiko, kinaeleweka. Kwa hiyo leo tulicheza na timu mbili, Dodoma Jiji na nyuma mwiko.
Ukiwa na maana gani nyuma mwiko?
Sasa nikupe na maana gani? Leo mlezi wa Dodoma Jiji Mavunde yuko kwenye kamati ya Yanga.
Naam.
Kwa hiyo kinajulikana. Kwa hiyo leo nikisema namaanisha kwamba kweli tulicheza na timu mbili, tulicheza na timu mbili, lakini tunashukuru wachezaji wamejituma na tumepata matokeo.
Muhindi,
Kingine nini? Unajua kingine, samani.
Naam.
Kingine nini? Kwamba wachezaji wawe na mwendelezo. Hiyo kitu mimi nazingatia sana kila siku, na natuma ujumbe huo kwa wachezaji na benchi la ufundi kwamba Simba tunapocheza, kwa nini mechi moja tuna perform vizuri, mechi ya pili tuna drop? Mimi hiyo kitu sikitaki.
sasa inasababishwa na nini?
Mimi hiyo kitu sikitaki. Hiyo kitu inaweza ikatokana na labda physics, kutokana na kuchoshwa, lakini wachezaji, kocha wa physics tunaye, Wachezaji wapewe mazoezi makali ili mwendelezo uwepo.
Sababu hasa ni nini?
Kwa sababu mimi nimegundua sana hiyo kitu kwamba leo tunaweza tukacheza mechi ikawa bora, mechi inayofuata ule mwendelezo haupatikani.
Ila kwa kiwango cha leo alichoonyesha mnyama dhidi ya Dodoma Jiji, unamuona kabisa akifanya vizuri kwenye michezo yote iliyosalia.
Leo mwandishi, angalia tulivyocheza na Azam, tulivyojituma, lakini tulivyocheza na TRA ule mwendelezo ulikuwa hamna. Leo tumerudi tena kwenye fomu. Sasa ile, yani mimi maana yangu kwamba timu icheze kwa mwendelezo huo huo wa ushindi, yani mwendelezo uwe ule ule.
Muhindi, tuzungumze goli ambalo umefungwa kipindi cha kwanza, Jibril Kasali, kwa namna ambavyo ameenda na kupata mpira ule na jinsi ambavyo moment ya goli ilikuwa, unazungumziaje?
Mimi yani sipapasi macho. Mimi sipapasi macho. Mimi moja kwa moja direct namlaumu golikipa.
Kwa nini goli?
Yani moja kwa moja mimi namlaumu golikipa kwa sababu golikipa hiyo sio goli la pili anafungwa hivyo.
Game ile.
Alishawahi kufunga goli kama hilo na Pamba. Yani yeye close range shots, tunasema ile mipira mirefu anashindwa kwa sababu tatizo la golikipa kwamba hajiposition. Wakati zile mipira mirefu inapopigwa, yeye apange mabeki wake inatakiwa, na hata kama akishtukiwa anakuwa hajiposition, anakuwa mbele ya goli sana. Huo ndio ukweli. Tatizo la Kasali ni hilo.
Muhindi, tukitoka kwenye mchezo wa leo,
Lakini laiti kama angekuwa kwenye posti angeweza kupachi na kutoa ule mpira, lakini akawa mbele ya goli alishindwa kutoa ule mpira.
Kwa hiyo hamtadumu sasa na Kasali.
Mimi kama ukiniambia nimchague kipa kati ya Kasali na Abeli, mimi naenda na Abeli. Mimi naenda na Abeli. Mimi naenda na msawa huyo, namkubali.
Muhindi, haya yanayozungumzwa chini chini kuhusu kikosi cha mnyama Simba kwamba kuna mgawanyiko kwa baadhi ya mashabiki ni ya kweli? Umeyapata?
Sasa leo mwenyekiti wa bodi alijitokeza
Naam. Naam.
akasema kwamba Jayrutty ni mzabuni wa majezi tu,
Ndio.
lakini kuna machawa ambao wanafaidika nao na huyu Jayrutty, wanamtetea.
Kivipi hapo?
Wanamtetea kivipi? Kwamba leo mheshimiwa mwenyekiti Magori alivyotoa statement kwamba huyu ni mweke mzabuni, huyu ni mdhamini wa jezi.
Sabuni wa jezi.
Sasa leo kwa nini mnaleta taharuki? Kwa nini mnaleta taharuki? Hao watu ni wachawa kina Dr. Mo na OGB. Kwa nini wanatuletea taharuki katika Simba? Wanataka kutugombanisha.
Wanasema kuna vipengele kwenye mkataba vingine kama kuleta basi, kujenga uwanja.
Kimefanikiwa? Kimefanikiwa.
Bado.
Sasa utamwambia nini huyu? Huyu utamwambia nini Jayrutty? Vitu viko wazi. Na unajua katika mkataba, labda niwaambie wana Simba, katika mkataba hajasema atajenga uwanja.
Amesemaje? Mkataba unasemaje?
Mkataba unasema kwamba kila mwaka atachangia katika ujenzi wa Simba wa uwanja bilioni 1. Ndio mkataba unavyosema. Sasa kwa nini hao wachawa wake wanaleta taharuki?
Kumbe si kujenga uwanja.
Huo ni upotevu, huo ni upotovu. Hao watu ndio wanaleta taharuki. Hao watu ndio wanaleta mgawanyiko katika Simba kwa sababu wanatumiwa na Jayrutty.
Muhindi,
Watu wana njaa zao, posho zao wanachukulia kwa Jayrutty. Lakini hao watu wa kuwachunga sana, hao ndio wasaliti wakubwa katika Simba.
Muhindi, tukitoka huko kote kuna mengi sana yamejitokeza hasa baada ya mchezo kati ya Simba na TRA kuhusu Chobwedo. Amehusishwa na kujiunga na wanamsimbazi Simba. Taarifa amezipata?
Unajua hizi ni tetesi. Hizi ni tetesi. Mimi siwezi nikasema kwamba atasajiliwa na Simba. Tetesi ni tetesi, hazina uhakika.